Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Ligi kuu ya Tanzania Bara tumefunga biashara yake, tumefunga safari yake, na rasmi tunaweza kusema kwamba mwisho wa safari ni mwanzo wa safari nyingine. Msimu wa 2024 2025 vilabu vipo kwenye maandalizi sasa. Baada ya kutoka likizo, kila mtu atajua nani anaongeza, nani anatoka, nani anaingia, nani anakwenda kuweka pre-season sehemu fulani kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Jemedari Saidi, baada ya ligi kuu ya Tanzania Bara kutamatika na Young Africans wakiwa ni mabingwa na Stephane Aziz Ki akiwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania Bara, na huku ikiaminika hakuna anayeweza kumzuia kuchukua tuzo ya MVP. Jemedari amesema hongera sana Stephane Aziz Ki kwa kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania Bara ya NBC. Hakika umeonyesha tofauti, ingawa kiungo kuwa mfungaji bora unatoa ishara mbaya kwa washambuliaji wa ligi kuu kwamba Tanzania hatuna washambuliaji. Kiungo kuwa mfungaji bora ni ishara mbaya kwa washambuliaji wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC. Je, kwa nini washambuliaji wamekosa kuwa wafungaji bora? Yaani Stephane Aziz Ki amemshinda Zanzibar Finest ambaye walikuwa wakigombea naye katika ufungaji bora, naye pia huyo ni kiungo, lakini wapo washambuliaji wengi kwenye timu zote za Tanzania, lakini wengi wao hawajafua dafu na hata hakuna aliyefikisha magoli 10 zaidi ya Waziri Junior Shentembo kutoka pale KMC. Hakika kweli alichokifanya Stephane Aziz Ki kinastahili, lakini pia hii inatoa ishara mbaya kwa wafungaji waliopo Tanzania kwamba wamekuwaje, wameshindwa hata kucompete, wamekwenda kucompete viungo washambuliaji mpaka mwisho wa msimu. Je, una maoni gani kuhusu kauli hii ya Bin Kazumari Mtipa Jemedari?